Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, karibuni tena katika kipindi hiki, unabii wa kitabu hiki. Huu ni kitabu cha Danieli na Ufunuo ndani ya Biblia Takatifu. Vipindi hivi vinaandaliwa na studio ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania, Arusha, Tanzania. Nipende kuchukua nafasi hii awali ya yote kabisa kumshukuru Mungu ambaye ameendelea kutulinda na kutupigania katika kipindi cha changamoto cha COVID-19. Mungu wetu ametushindia na anaendelea kutupatia ujasiri bado wa kusikiliza mapenzi yake katikati ya changamoto ya maradhi na changamoto zingine. Nikukaribishe tena katika sala. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tumekujia tena, mimi na mtazamaji na msikilizaji, ukadhihirishe mapenzi yako, ukanene nasi na kutubariki katika jina la Yesu Kristo, amina. Tumekuwa tukiangalia kitabu kile cha Ufunuo sura ya 17, lakini kwa hakika tukienda Danieli na kitabu chote cha ujumla cha kitabu chote cha Ufunuo ambacho kina sura 22. Na tumezungumza katika masomo yaliyopita mwanamke kahaba, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Hatujaondoka zaidi hapo, lakini tunasogea kwa karibu sana. Na leo tunaenda kuona mwanamke kahaba na pembe 10. Anahusikaje na uhusiano wake ukoje na pembe 10? Hili ndilo somo ambalo tunakwenda kuangalia leo, mwanamke kahaba na pembe 10. Mwanamke kahaba wa Ufunuo sura ya 17 ametajwa kwamba ameketi juu ya maji mengi. Hiyo ni fungu la kwanza katika fungu la Ufunuo sura ya 17. Lakini hasemwi tu ameketi juu ya maji mengi, ila pia anaelezwa ameketi juu ya mnyama mwekundu. Sasa haya mambo mawili haya, na tukaangalia maji yanapotajwa, ameketi juu ya maji na ameketi juu ya mnyama mwekundu, lugha ambayo tutakuja kuiangalia kwa undani kidogo hapa. Na huyu tukaona hayo maji, Biblia inasema katika Ufunuo 17 na mstari wa 15, labda nisome hapa uweze kusikia. Ufunuo 17 mstari wa 15. Biblia inasema hayo maji ni nini basi? Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hiyo maji sio ya kunywa, maji ni watu, lugha zote za dunia, jamaa zote za dunia, mataifa ya dunia. Ameketi juu ya maji. Lakini hawa watu hawa kwa nini waitwe maji? Kuna tofauti kidogo. Mungu anapoita watu maji, anataka tuelewe uhusika wa hawa watu katika uhusiano wa hili pambano kubwa ambalo linafunua kati ya Kristo na joka ama Ibilisi. Mara nyingi maji yanapotajwa katika kitabu cha Biblia inamaanisha jamii ya watu walio kinyume na Mungu. Na ushahidi tunao. Ukisoma Zaburi 18 mstari wa 4, ukasoma Zaburi 124 mstari wa 2 hadi mstari wa 5, ukasoma Isaya sura ya 8 mstari wa 7 hata mstari ule wa 8, ukasoma Yeremia 47 mstari wa kwanza na wa pili, utaona maji ni jamii ya watu walio kinyume na mapenzi ya Mungu. Na hii kwa lugha nyingine kwamba huyu mnyama huyu ambaye mwanamke ameketi juu yake, halafu bado mwanamke ameketi juu ya maji. Halafu hawa watu ni nani alioketi juu yao? Ni watu ambao wako kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, jumuiya ya watu kwenye sayari ya dunia walio kinyume na mapenzi ya Mungu, watu ambao wako chini ya nguvu za adui wa roho zetu ambaye ni joka mwenyewe akitumia taasisi za kidunia, na tunakwenda kuangalia kidogo katika swala hili maji. Lakini pili, huyu mnyama huyu ameketi juu ya huyu mwanamke huyu ameketi juu ya mnyama mwekundu. Funuo 17 na mstari ule wa 3. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye makujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Kwa hiyo ameketi juu ya maji, na tukaona maji ni watu, lugha, jamaa, mataifa ya dunia. Wana sifa zipi hawa? Kinyume na mapenzi ya Mungu. Halafu anatueleza pia mstari wa 3, ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu mnyama mwekundu sana, ndio somo iliyopita tuliweza kuona. Kwa hiyo ameketi juu ya mnyama, ni mnyama yule yule wa Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10, aliyetoka baharini. Ndio maana unaona baharini na maji vinahusiana. Ameketi juu ya maji, ameketi juu ya mnyama, kwa sababu mnyama mwenyewe pia anatoka baharini. Baharini kwa maana maji, kusanyiko, watu wote dunia hii. Kwa sababu hiyo ni vizuri uelewe, ameketi juu ya maji, ameketi juu ya mnyama. Sasa usije ukafikiri sasa tena ameketije juu ya maji, hapo hapo aketi juu ya mnyama. Inakueleza tu huyu mnyama ndio yule amesema ana vichwa 7 na ana pembe 10. Na ukienda Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 10, utamuona huyu mnyama pia ana vichwa 7 na ana pembe 10. Kwa hiyo anachotaka kukueleza ambacho Mungu ana ujumbe kwangu na kwako ni kutujulisha ya kwamba ameketi juu ya mnyama huyu ambaye pia ametoka baharini. Kwa lugha nyingine, ambaye pia mnyama ana udhibiti wa watu. Kwa hiyo anaotuonyesha nguvu anazozitumia kuketi juu ya watu. Na sasa inamaanisha nini juu ya habari hizo? Kitu ambacho tunahitaji kukiona hapa, huyu mnyama ni mwekundu sana. Mnyama ni mwekundu sana. Na huyu mnyama ndio yule ambaye alikuwako, naye hayuko, naye atapanda katika uharibifu. Katika Ufunuo sura ya 17 na mstari wa 8 tunaambiwa sifa ya huyu mnyama. Yule mnyama, nasoma na nukuu, Ufunuo 17 na mstari wa 8, yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako. Hiki ndio kitu ambacho tunahitaji kujua. Huyu mnyama ana sifa. Aliwahi kuwako, alafu akatoweka, alafu anakuja tena. Lakini anakuja akitokea wapi? Anatoka kuzimu. Na ndio maana huyo huyo mnyama sura ya 13 ya Ufunuo tunasema alipata pigo la mauti. Mauti ama kuzimu ama kaburi. Ndio lugha ya Biblia ambayo inajaribu kukueleza uweze kujua ni yule yule mnyama aliyepata pigo la mauti katika kimoja cha kichwa chake, halafu tena likapona. Sasa hapo Ufunuo 17 natueleza anapanda kutoka kwenye huko kupona, kutoka kwenye hayo mauti, pigo alilolipata, anapanda kutoka kuzimu kwenda kwenye uharibifu. Lakini huyu mnyama ambaye tumemwona ana pembe 10, sifa zile zile. Sasa hebu angalia juu ya jambo hili kidogo katika kitabu hiki cha mwandishi ambaye anaitwa Samuel Bankstein, kinaitwa Analytical Greek Lexicon. Kuna mambo mawili ambayo yanaelezea, kwa sababu ana viremba 10. Viremba ama taji, kwa sababu kuna wakati inatafsiriwa kama kiremba, wakati inatafsiriwa kama taji, neno hilo hilo. Na katika lugha ya Kigiriki au Kiyunani ina maneno mawili yanayotumia neno kiremba ama taji. Moja ni Stephanos na la pili ni diadema. Sasa haya diadema na Stephanos yote yanamaanisha taji ama viremba, lakini tofauti yake iko hivi. Stephanos ni taji ama kilemba waliokuwa wanapewa watu baada ya kushinda. Wameshinda katika michezo, wameshinda katika vita, katika ulimwengu wa karne ya kwanza. Ilichokuwa wanapewa haitwi tu taji, inaitwa taji ya ushindi, ambayo lugha moja tu ya Kiyunani inaitwa Stephanos. Wale ambao wana majina ya Stephen, wana majina ya Stefano, yametokana neno hilo Stephanos, kwenye maana ya ni washindi, wameshinda vita, wameshinda katika michezo, wameshinda katika mashindano mbalimbali. Hao ndio wanavikwa Stephanos. Lakini hapa Huyu mnyama mwenye hizi pembe 10 mwenye viremba 10 ambaye anatajwa vizuri kwenye kitabu kile cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, hapewi Stefanos, ila ana vile viremba. Lugha iliyotumika ni diadema. Diadema ni taji ya kifalme. Hawapewi walioshinda, wanapewa wanaosimikwa kuwa watawala. Ndio maana ni vizuri ujue. Kwa hivyo hizi pembe 10 zina vilemba 10. Maana yake sio waliopigana vita, sio walioshinda katika ushindani, hapana, ila wamepewa madaraka. Kwa hiyo ni tofauti. Ukija kwa wateule, wao wanapewa Stefanos kwa sababu wamepigana vita dhidi ya uovu na kwa neema ya Mungu wakashinda. Lakini ukija kwa diadema, hizi pembe 10 hazivikwi Stefanos, zinavikwa diadema. Kwa lugha nyingine, anataka tueleze hivi, ni tawala ambazo zimewekwa chini ya huyu mnyama anayetoka baharini na aliyekaliwa na mwanamke. Nini maana yake basi katika mkutadha huu wote ambao unamweleza? Na utaona kuna ushirikiano wa karibu sana wa hizi pembe na zile joka, Ufunuo 12 na ule mstari wa 3. Ngoja uone hizi pembe, uone uhusika wake jinsi ulivyo. Ufunuo 12 na mstari wa 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu. Unaona mnyama mwekundu sana hapa, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 vile vile na pembe 10, na juu ya vichwa vyake viremba 7, diadema. Lugha hiyo hiyo. Kwa hivyo kuna ushirika wa joka, kuna ushirika wa mnyama, kuna ushirika wa pembe 10. Kwa hiyo hizi zote vina uhusiano wote kwa pamoja. Sasa ni kitu gani kinaelezwa hapa katika kitabu hiki cha Uriah Smith? Katika kitabu chake kinaitwa, mwandishi anaitwa Uriah Smith na kitabu chake kinaitwa Daniel and the Revelation, Daniel na Revelation. Ukurasa wa 68 anasema kwamba pembe hizi zinawakilisha falme 10 zilizotokea kwa pamoja kule Ulaya Magharibi baada ya kuvunjika kwa Rumi ama kwa ufalme wa Rumi. Hizo pembe akielezea juu ya njozi ya Danieli sura ya 2, vidole vile 10 katika nyayo. Ndio unaona sura ya 7 inatajwa ni pembe 10. Kwenye ile njozi ya pili ya Danieli sura ya 2 ni vidole vya miguu ambavyo ni 10, lugha ile ile na unaiona hapa. Kwa hivyo ni tawala 10 zilizoibuka baada ya Rumi kuvunjika, na ziliibuka wapi? Ulaya ya Magharibi. Huyo ni mwandishi anaitwa Uriah Smith katika kitabu chake Daniel and the Revelation ukurasa wa 68. Lakini ufalme hizi ni zipi basi? Falme hizi ambazo ziliibuka mwaka 476 baada ya kuanguka kwa Rumi katika Ulaya Magharibi zimeorodheshwa. Lakini pia ukisoma kitabu kile Seventh Day Adventist Bible Commentary ambayo ni volume ya 4 ukurasa wa 826, nina nukuu hizo tawala. Lakini hizi tawala pia hapa amezinukuu, ameziandika huyu Uriah Smith. Nazo ni Ujerumani, Ufaransa, Uitalia, Uingereza, Uhispania, Ureno, Uswisi, Wathrogothi, Wavandali na Waheruli. Hizi ni tawala 10. Unaposoma vizuri katika ile Danieli sura ile ya 7, kuna kitu kinafanyika hapa. Danieli sura ya 7, hebu nisome kidogo mstari ule wa 8. Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 8. Danieli 7 na mstari wa 8. Alafu pia nitasoma Danieli sura hiyo ya 7 hiyo hiyo, alafu nisome mstari wa 24. Danieli 7 mstari wa 8, na nukuu maneno matakatifu. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Kwa hiyo pembe tatu zikang'olewa baada ya kuja pembe yenye kinywa na pembe yenye macho. Nini maana ya lugha ya kung'olewa hizo pembe tatu? Mstari wa 24, Danieli sura ya 7. Mstari wa 24 Biblia inasema, na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Lugha kung'oa ni kushusha. Na usisahau tuambua fasihi inavyoeleza hapa, sarufi katika lugha ya kwamba pembe ziling'olewa.
Sasa pembe inapong'olewa, alafu anasema zinashushwa. Kwa lugha yake ni kwamba zilikuwa zinaota, zimekaa juu, alafu zinashushwa. Kushushwa ni tofauti na kushusha mizigo kwenye gari. Maana yake unatindua, maana yake unang'oa na mizizi yake, unaondoa kabisa. Lugha ambayo tunaiona hapa wazi kabisa, mwandishi huyu ambaye ameitaja kitabu hiki kinaitwa The Macmillan Encyclopedia Revised and Updated, ukurasa wa 658, anaeleza pembe hizo tatu zilizoshushwa. Amezitaja kwamba ni Waheruli, ni Wavandali na Wathrogothi kama Mungu alivyoeleza. Kwa hiyo lakini zinaelezwa kwamba hizi tawala hizi tatu zilishushwa na hizi saba zikabaki, na mpaka leo katika Ulaya Magharibi bado siku hizi tatu kasoro hizi ambazo zimetajwa hapa, bado siku hizi saba kasoro hizi tatu ambazo zimeng'olewa. Kwa hivyo basi, nini maana yake? Kwa kuzingatia uhusiano wa pembe kumi, kwa kuzingatia uhusiano wa pembe kumi za Danieli sura ya 7, Danieli sura ya 12, Danieli sura ya 7, Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura ya 13, Ufunuo sura ya 17, unaweza ukaelewa ya kwamba huyu mnyama ambaye ana pembe kumi, ambaye mwanamke amekalia juu yake, huwakilisha nguvu za mataifa yote ya dunia yatakayotumika kutekeleza mpango wa mpinga Kristo. Kwa hivyo wakati wa mwisho, kwa sababu hiyo ilitokea kwenye miaka ya 538 mpaka mwaka 1798 wakati pembe hii ndogo ilipojitukuza. Sasa tunapozungumzia wakati wa mwisho, anapanda kutoka kuzimu, anaenda kwenye uharibifu. Maana yake ni kwamba wakati wa mwisho hizi tawala hizi kumi zilizokuwepo wakati ule baada ya kuvunjika Rumi ya kipagani, Rumi ya kiserikali, itakapoinuka Rumi ya kidini, zinachukua uwakilishi wa tawala zote za dunia ambazo zitatumiwa na mwanamke kahaba kwenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo Ufunuo sura ya 17 inahusika kwa undani zaidi na mada ya mwisho ya shetani, mada ya mwisho ya shetani ya kutamalaki ulimwengu, na anatamalaki ulimwengu kupitia mnyama huyu aliyefufuka, aliyekuwako, hayuko, hapana kwenye uharibifu, lakini anatamalaki kwa kutumia nini? Tawala zote, nchi zote, serikali zote za kidunia. Ninaomba ujue jambo hili ya kwamba hakuna serikali yoyote chini ya jua itakayo kwenda kinyume na mwelekeo wa mwanamke kahaba. Kwa hiyo mwanamke kahaba anatumia mnyama, na yule mnyama anamebeba serikali zote za dunia, na amezibeba hizo serikali zote za dunia, anazipeleka kwenye uharibifu. Kwa lugha nyingine, ni vizuri tukajua hivi, wafalme 10 wameunganishwa pamoja na yule mnyama aliyembeba mwanamke kahaba wa Ufunuo 17, akiwakilisha sehemu ya mwisho ya nguvu ya mnyama. Hii ndio sehemu ya mwisho ya nguvu ya mnyama. Mnyama anafanya kazi, tuliona masomo yaliyopita, anatumia hii nguvu. Nguvu ipi? Serikali za dunia, katika pambano kati ya nuru na giza, wema na uovu. Utakachokiona ni kwamba serikali zote za dunia zitakuwa ndicho kitu kitakachotumiwa na kanisa lililoasi mfumo huu unaokuja utakaoinuka kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wafalme 10 watatumiwa na huyu mwanamke chini ya mnyama mwenye vichwa 7 kutekeleza mipango yake na madhumuni yake, na hiyo sio nyingine, watatenda kazi kwa mamlaka ya joka. Kwa hivyo joka anatumia mnyama, mnyama mwenye vichwa 7, na yeye anatumia pembe 10. Na sasa angalia vizuri, na huyu mnyama huyu mwenye pembe 10 ndiye amembeba mwanamke. Kwa hiyo injinia, mpelekaji wa yote hayo, joka ndiye anayesukuma yote haya. Na joka anatumia kanisa la Kikristo, anatumia mfumo wa kidini. Na kwa sababu hiyo mamlaka yote za dunia, zote za dunia, serikali zote za dunia, ikiwepo na ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muda utakapofika, kipindi kinachofuata huko mbele, zitakuwa chini ya udhibiti wa mwanamke kahaba. Ni bora tukafanya maamuzi. Tunashukuru serikali nyingi leo, ikiwemo na serikali ya Tanzania ambayo bado imeshikilia watu wawe na uhuru wa kuabudu wanachoona akili zao. Lakini tunakokwenda huko mbele, tutakuja kuona masomo yanayofuata, Kuna ukandamizaji wa wazi na hakuna serikali itakayokwenda kinyume na mpango huo. Kwa hiyo wafalme hawa, wawakilishi wa serikali za dunia, kwa pamoja wana kusudi moja tu la kumpatia yule mnyama nguvu na mamlaka. Na sasa ngoja uone jambo hili kidogo napomalizia mwishoni mwishoni hapa, uone jambo hili ya kwamba wanafanya nini hawa. Unaona kinachotajwa hapa katika ule mstari wa 19, hawa wana shauri moja. Ufunuo 17 mstari wa 19, hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. 14, hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa kuwa yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kwa hivyo ndio wanaompatia mamlaka afanye hivyo. Hawa watakuwa ndio uti wa mgongo katika uundaji wa umoja wa kidini na kisiasa katika zahama za mwisho. Ni vizuri ujue inakuwaje Mchungaji Semba? Mtu mmoja anasema inakuwaje Mchungaji Semba? Ni vizuri ujue ya kwamba kile inapokuja ajenda, vyovyote inavyokuwa, ni vizuri ujue ya kwamba Kristo atashinda. Hii ndio uti wa mgongo. Serikali zote za dunia watatumika chini ya mfumo wa kipagani na wa kisiasa, chini ya mfumo wa kidini, mwanamke kahaba, na huu ndio uti wake wa mgongo. Serikali zote zitatoa backup. Ndio uti wa mgongo wa mfumo wa kidini ulioko mbele yako na ulioko mbele yangu. Bahati nzuri ni hivi, ni kweli watampatia nguvu, lakini watapambana na Kristo na mwana kondoo atawashinda. Anaposhinda mwana kondoo, maana yake waliomwamini, walioimuitikia, waliochagua upande wa Kristo, wao watashinda pamoja naye. Mungu akubariki na kujalie. Karibu tena kwa wakati mwingine unapochukua maamuzi kutoka kwa maji mengi na kusimama upande wa mwana kondoo. Hebu tuombe. Mungu wetu, asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji. Tusaidie serikali za dunia zote hii, zote zinapowekwa chini ya mifumo hii ya kidini na kisiasa na kipagani. Msaidie msikilizaji na mtazamaji, tusaidie sote, kwa kuwa utashinda tukiwa upande wako. Kwa jina la Yesu, amina.